Vitimbi vya shetani na njia ya kujikinga navyo. Miongoni mwa vitimbi vya shetani annisyan, kuwasahaulisha wanadamu mambo ya kheri. Unalala unasema inshallah biidhnillah, mimi time fulani nitaamka. Shetani anadili na wewe, anahakikisha ule muda utapitiliza, ukishtuka ni rakaa ya kwanza au ya pili. Huyu ni shetani. Fayunsi al-insan dhikra rabbih, anamsahaulisha Mola wake, anamsahaulisha mwanadamu huyu shetani, mwanadamu kumtaja Mola wake, wa mujalasati salihin, na pia anamsahaulisha shetani mwanadamu kukaa na watu wema. Hakuna kitu cha hatari kama ikafika mwanadamu mu'min au muislamu kwenye ulimi wake hamtaji Mwenyezi Mungu, ni kitu cha hatari sana, kwa sababu kitakachokuja ni kitu kingine. Ima zinaweza kuingia nyimbo za aina mbalimbali, zinaweza kuingia ukajikuta unaimba kitu au unazungumza vitu ambavyo haviko kabisa, si maelekezo ya dini yako, na utakuwa pia ule utambuzi, dhakira yako wa baadhi ya mambo huyafanyi kama vilivyo, kwa sababu unaposahau kumtaja Allah, sheitani anakutawala kabisa, anakuelekeza ule anakotaka yeye. Huyu ambaye ni min sharri alwaswasi alkhannas, shari katika shari alionayo sheitani, yuwaswis, ni kuwatia wasiwasi wanadamu. Lakini kinachomsaidia mwanadamu anapomtaja Allah, ikhtanas wakhtafa, anarudi nyuma, taakhara. Lakini ukiacha kumtaja mwanadamu, ukiacha kumtaja Allah, shaitani anakuwa na wewe sambamba sambamba, na hukumbuki kabisa. Na pia hata vikao vyako wewe muumini, vikao vyako ni vya mashaka tu. Unapopatikana sehemu unazopatikana, mtu akikuangalia anajiuliza, hivi yule bwana kweli ni wakukaa pale? Hivi huyu mwalimu ni kukaa pale? Huyu shekhe pale kweli? Anajiuliza mara mbili mbili, lakini kumbe ni mwanadamu, kumbe ni shetani amemsahaulisha huyu muumini Muislamu mpaka akadumbukia hata sehemu ambazo za yeye hazifai kuonekana au kuonekanwa, akaonekanwa sehemu.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.